Usiache, usikate tamaa, upo kwenye mwelekeo sahihi. Kweli umechoka, kweli umechoka, lakini usiache. Kumbuka, a winner never quit, a quitter never win. Yaani washindi hawaishii njiani, na wanaoishia njiani hawawezi kushinda. Kwa ni uchaguzi wako kuendelea mbele katika njia ya kile ambacho umeshakiona ndani yako. Kumbuka, kama kuna kitu umekiona ndani yako, kuna uhuru umeuona ndani yako, kuna matokeo makubwa zaidi umeyaona ndani yako, ukichanganya na shauku kuu na matendo ya kila siku, hilo jambo litatokea katika maisha yako. Usikate tamaa, usichoke. Huo ndo mtego uliopo. Watu wengi wanaokutazama, angalia, watu wengi wanakata tamaa kwa sababu wanapofanya mambo wanakuwa wanazingatia macho ya watu, wanafikiri kila mtu anawaangalia wao. Kweli wako watu wanakuangalia na wanasubiri uquit, wanakusubiri ukate tamaa, wanakusubiri uache, lakini upo kwenye njia sahihi, shujaa. Upo kwenye njia ya mafanikio, upo kwenye njia ya uhuru. Endelea kujifunza, endelea kutafuta kujua kila unachopaswa kufanya kutimiza ile ndoto ambayo iko ndani yako. Usisahau, mafanikio hayaji kwa kufanya mambo makubwa. Mafanikio yanakuja kwa kufanya jambo moja kwa usahihi kila siku. Fikiria ni jambo gani unaweza ukalifanya sasa hivi, ni jambo gani unaweza ukalifanya leo kukupeleka pale unapotaka kuwa. Sio kufanya kwa masaa mengi, masaa 8. Unahitaji dakika 5, wakati mwingine unahitaji dakika 10, wakati mwingine unahitaji nusu saa tu ya kufanya jambo moja litakalokufanya kuwa karibu zaidi na yule mtu unayetaka kuwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo usiache. Kesho tarehe 1 nazindua kitabu kutoka uwanja wa mapambano, saikolojia ya kuvunja trauma na kujenga upya utambulisho. Inawezekana umekwama, unaona uzito kwa sababu kuna majeraha uko nayo ndani, umejeruhika, unahitaji kutibu yale majeraha ya ndani ili uifanye safari yako kwa usahihi. Nimekuandalia, huu ni mwongozo wa uponyaji utakaokuongoza kimya kimya, pole pole, kukuonyesha wapi panapouma, shida iko wapi, kwa nini una struggle katika mzunguko ule ule wa tabia fulani zenye kukuumiza usiozitaka, mahusiano yenye kukuumiza, matokeo usiyoyataka. Chanzo hakiko nje, kiko ndani. Wengine uko busy kwenye kazi, yani umejikeep busy kukwepa ukweli fulani. Yaani unapambana, unakimbizana na maisha, lakini kuna ukweli fulani unauogopa, kuna upande fulani uko ndani yako wa maumivu, kuna ombwe liko pale, kuna nafasi iko pale, hujui namna kuijaza, kwa hiyo unajaribu kujifanya haipo, unajisahaulisha. Sikia, hii ni nafasi ambayo nimeileta kwako, na nafasi yako ya kupona. Kutoka uwanja wa mapambano, saikolojia, kitabu cha saikolojia ya kujenga, ya kubomoa trauma na kuponya trauma, kuponya majeraha ya ndani na kukurejea utambulisho wako, kinakuongoza hatua kwa hatua, na utajifunza kwa kina zaidi kuhusiana na aina ya manyanyaso ya kinarcissistic. Kama we ni mtu unayetaka kuwa bora kwenye maisha yako, unayetaka kuwa mtu yule ambaye yuko huru zaidi ndani yako, lazima uelewe narcissism ni kitu gani, sababu narcissist sio tu mtu, ni mifumo. Si kama unanielewa vizuri. Na kundi kubwa la watu ambao wana struggle, wana uwezo mkubwa ndani yao, lakini wako katika mapambano na struggle. Asilimia zaidi ya 90 wamekamatwa katika mifumo ya kinarcissistic, wamekamatwa katika mahusiano ya kinarcissistic. Na kikubwa ni kupata ufahamu. Wala sikwambii toka, sikwambii chukua hatua hii, na kusaidia katika kuponya majeraha ya ndani ili ufahamu wako uwe wazi, ili ufanye maamuzi sahihi. Wakati mwingine kuna maamuzi unayachukua kwa sababu ya uoga. Uko mahali fulani unataka kutoka, lakini unashindwa kwa sababu ya uoga, kwa sababu hujui nini kinachokuzuia. Kinachokuzuia kiko mbali, kiko ndani yako, ni majeraha yaliyo ndani yako. So kama unataka kupata hichi kitabu, tuma ujumbe kupitia namba ya mawasiliano iko hapo chini. I am the son of Zwange Ndaba. Usisahau kuwa na furaha ni uchaguzi, kuwa huru ni uchaguzi. Endelea katika safari yako ya uhuru. Hujaja katika sayari dunia kuishi maisha ya mahangaiko, kuwa mtumwa wa mtu yoyote au mifumo yoyote. Umekusudiwa kuwa huru na huu ni wakati wako wa uhuru. Kama niko poa sema hapo Awakened Giant uko poa.